Bwana mtazamaji wa Barbarian Ramadhani Cup 2025, mpaka sasa mashindano haya kumekuwa na surprise package. Miongoni mwa timu yenye surprise package ni Stein FC na aliye mbele yangu ni Mr. Stein mwenyewe, ana mengi ya kutuambia. Mchezo umetamatika goli 1-1, inaonekana kama hamkuwa mmeridhika. Mara nyingi mlikuwa mnarusha mikono kwenye eneo lenu la ufundi pale. Unaozungumzia mchezo wa leo?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri na timu zote zimefanya vizuri. Inaonyesha timu zote zilikuwa zimejiandaa kuchukua pointi tatu. Kila timu ilikuwa inatamani kuchukua pointi tatu. Ni bahati tu sisi kwa upande wetu haikuwa kwetu kwa sababu nyingi ambazo nyingine ziko nje ya uwezo wetu. Ukija kuangalia asilimia kubwa tumeutawala mchezo. Lakini maamuzi ya refa hayakuwa upande wetu. Refa alikuwa anaibeba sana Kilimanjaro. Na ndio maana tulikuwa tunanyosha sana mikono kwenye benchi la ufundi pale. Yeah.
Refaria alikuwa analalia upande wa wenzenu, lakini mmefunga goli moja tu. Refaria akakataa goli kwenu, labda mlifunga 2, 3, 4 zikakataliwa, lakini mmefunga goli moja tu mpaka dakika zote zinamalizika.
Hapana, kuna goli tumekuja kufunga dakika za mwisho hapa akasema ni offside, lakini ile ukija kuangalia ilikuwa offside. Lensman alikuwa huku peke yake. Manake angekuwa ameenda pamoja na line ya mpira ambavyo ulikuwa unaenda, asingeweza kunyosha kile kibendera. Hila ilikuwa offside.
Ila haikuwa offside na mmenyongwa goli lenu la pili.
Offside. Tunakubaliana na hali ya matokeo yalivyo kwa sababu ukija kuangalia still bado hatujapoteza. Kwenye kundi sisi bado tunaongoza, tuna pointi 4, wanaotufuatia wana pointi 2. Umeshaelewa? Kilimanjaro ambao tumemaliza nao sasa hivi sare wana pointi 2, wameshacheza mechi ya pili. Sisi tuna pointi 4. Manake tuna game moja tu ya mwisho ya Wasafi. Kwa hiyo bado sisi hatujapoteza.
Na matarajio kwenye mechi ya mwisho ni nini? Unachokiweza kuzungumza kwa wana Stein?
Matarajio ni ushindi. Sisi game zote tunatamani kushinda. Mechi zote tunahitaji ushindi. Kwa hiyo game ya mwisho na yenyewe tunaicheza kama final, kama ambavyo tumeicheza game ya leo.
Timu yenu inasifiwa kwa kuwa na level kubwa sana ya fitness. Kuna siri gani kwa uwanjani wa mazoezi? Nini unachokifanya na vijana wako? Maana yake wanakimbia dakika zote kama mbwa mwitu.
Nafikiri bado kuna baadhi ya vitu hatujavionyesha kwenye uwanja kwa sababu pia ya nafasi ndogo ya muda ambao tunapewa. Dakika 30, dakika 30 ni ndogo sana. Sisi tumezoea kukimbia uwanja mkubwa ambao unakimbia dakika 90 kipindi kimoja, dakika 90 kipindi cha pili. Umeshaelewa? Kwa hapa tumeonesha asilimia 60 tu ya mazoezi ambayo tunafanya kwa uwanja wetu wa mazoezi. Yeah.
Wana Stein wanaambia nini sasa usiku walale na matumaini gani kuelekea mchezo wa mwisho?
Kikubwa ndiye kutupa support tu. Game ya mwisho tunakuja kumaliza na Wasafi na hiyo ndio itakuwa mechi yetu ya mwisho kutamanisha kundi.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.